Klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeweza kumcharaza bao 2-1 klabu ya Marumo Gallants kutoka pale nchini Afrika ya Kusini kwa mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho barani Afrika nusu fainali, na klabu ya Dar es Salaam Young Africans imetinga hatua ya fainali kwa aggregate ya bao 4-1. Bao 2 waliweza kuzipata katika dimba la Benjamin Mkapa na bao 2 zingine wakazipata pale nchini Afrika ya Kusini na kusimika rekodi yao wenyewe. Hakuna klabu yoyote kutoka nchini Tanzania walioweza kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, hakuna. Ni Yanga wenyewe waliingia nusu wenyewe, wakatengeneza rekodi hiyo, wakaivunja, wakaweka rekodi ya kuingia fainali. Je, wataweka rekodi ya kuweza kutoa kombe hilo? Hiyo nayo ni rekodi nyingine kama wakifanya hivyo. Sasa turudi kwenye mada. Rais wa heshima wa klabu ya Simba, hapa namzungumzia bilionea Mo Dewji, ameweza kuwanyooshea mikono Yanga. Katika ukurasa wake wa Twitter, Mo Dewji ameweza kuandika haya: hongera sana mtani, you have made Tanzania proud, kwamba umeifanya Tanzania ijivunie Yanga. Kwa hivyo kwamba Tanzania inajivunia Yanga kulingana na mafanikio ambayo wameweza kuyapata msimu huu, wala sio Tanzania inajivunia Simba, Tanzania inajivunia Yanga kwa mafanikio ya msimu huu. Hiyo ndiyo maana halisi ya kitu ambacho ameweza kukiandika Mohamed Mo Dewji. Mpira sio vita, mwenzako akifanya vizuri na ni vyema uweze kumsifia ili endelee kufanya vizuri zaidi, na wakati wewe unajitafuta ili nayo ufanye vizuri kama ambavyo ameweza kufanya mwenzako. Kwa hivyo Mo kaonyesha uungwana, lakini pia kaonyesha ni jinsi gani watu wa mpira hawana chuki. Je, mtazamo wako ni upi kuhusiana na Mo alichoweza kukiandika katika ukurasa wake wa Twitter? Niandikie hapo katika sehemu ya comment, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.